Alisema wananchi walimwambia, baba, tunaumia, uchumi inatufinya, serikali inatukanyaga, usiende kuungana na serikali baba. Lakini baba ni nani? Ulikataa kusikia maoni ya wananchi, ukaenda huko na ulafi wako. Sasa sahii Wakenya wako na wewe, ndio mwanzo. Sio Kisii peke yake, bali ni Kenya mzima. Popote utakapotembea utarushiwa mawe. Nikiingia katika mada, Mr. Speaker, nafikiri hapo nyuma niliongea kitu kimoja hapa. Sasa hii tunafaa tuweke le manani. Nilisema Raila ameenda kwa Ruto. Na tuliona wakati Uhuru alienda kwa Raila kumsupport Raila, alisema ameenda kwa Raila kama yeye Uhuru Kenyatta na kura yake moja. Hata kama Wakikuyu hawatamsupport, lakini yeye atamsupport Raila na kura yake moja. Sasa iko hivi. Raila ni juzi wamesign ile MOU na Ruto. Na wananchi wakati alizunguka Kenya akisema anachukua maoni ya Wanakenya, alisema wananchi walimwambia, baba, tunaumia, uchumi inatufinya, serikali inatukanyaga, usiende kuungana na serikali baba. Lakini baba ni nani? Ulikataa kusikia maoni ya wananchi, ukaenda huko na ulafi wako. Sasa sahii Wakenya wako na wewe, ndio mwanzo. Sio Kisii peke yake, bali ni Kenya mzima. Popote utakapotembea utarushiwa mawe. Raundi baba, ndio mara ya kwanza utarushiwa mawe Kenya hii, kwa sababu umeamua kwenda kinyume na wananchi wa Kenya. Kama unataka amani, enda kwa Ruto, mwambie Ruto, nimejaribu kwanza kukuuza Kenya, lakini Wakenya wamekataa, mimi siko na wewe. Utapata amani. Nikirudi kwa Gen Z, ile ni mwanzo, kwa sababu rais hapo nyuma aliambiwa ile financial bill iliyopita ile mwezi wa 6 mwaka jana isipitishwe, lakini aliisukuma kichwa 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 mpaka wabunge wakaanza kuipigia kura, Mr. Speaker. Na ni hivyo hivyo ndivyo sahihi wakati alitupilia mbali mambo ya harambee kanisani, ndio ilikuwa mambo zenye tulikuwa tunataka kama Gen Z, atoe mambo ya harambee kanisani, kwa sababu pesa za wananchi zinatumika vibaya kwenda kupeana harambee kanisani, na Wakenya wanaumia sehemu zingine na njaa na mambo na masomo na mambo na matibabu, na hakuna pesa za kuwasaidia. Ila tunaona wanasiasa wakimwaga pesa kanisani kama kina Oscar Sudi na wengineo. Akasema hiyo mambo ametoa, hakutakuwa na mambo na harambee. Saa hii amelianza yeye. Wale wale waliomtishia na wakamwambia rais, unaelekea pabaya, toa hii mambo ya harambee kanisani, hatutaki kuona pesa zetu zikitumika vibaya. Saa hii ameanza kukaidi tena, amerudi pale pale kwa sababu anaona kuna Raila nyuma anamgadi. Ameanza kuwa na ujeuri. Tuko na wewe Mr. President, jua sisi ndio tunaajiri na sisi ndio tunafuta. Wakati ulipata hiyo kiti ulisema vizuri kuwa hapa Kenya hakuna deep state inapea mtu uongozi, hakuna serikali inapea mtu uongozi, bali ni wananchi ndio wanapiga kura wanapea mtu uongozi. Na sasa sisi tuko hapa tunakukanya kutumia pesa zetu vibaya. Tunataka pesa zetu zisaidie wale wasiojiweza, wale wanasoma chini ya mti, wale wanalala njaa. Hata kule Lamu nimeona wengine wakifuturu kwa matunda, Mr. Speaker, na hii ni Kenya, na wale pia ni Wakenya wenzetu, Mr. Speaker. Na pesa zinatumika vibaya makanisani, Mr. Speaker. Sikatai kutoa, kutoa si mbaya, lakini kutoa kuna reasoning. Kuna ile kutoa hatuwezi lalamika. Nafikiria si Mr. President peke yake ndiye anatoa makanisani. Viongozi wengi sana wanatoa, hatulalamiki. Mbona hii tulalamike, Mr. Speaker? Kwa sababu tunaumia kuona pesa zetu zikitumika vibaya. Na saa hii tumekuambia uache hiyo maneno na ukasema huwezi acha kutoa pesa, unaendelea kutoa. Mr. President, endelea kutoa.
Mimi nakusoma mimi. Mimi na profesa tunapenda kusoma sana. Nikaambiwa Kwamba rais wetu anapata faida ya kuku na mayai milioni 20 kila siku. Je, akitoa milioni 20 mara moja kwa wiki kuna makosa?
Mr. Speaker, sahi Mr. William Samoei Ruto ni rais wa Kenya, na ile pesa anatumia ni pesa za Wakenya kwa sahi. Popote akitoa pesa tutambui ni pesa zake ama pesa ya nani, tunajua ni pesa ya Wakenya. Iko hivi, rais, kama hutaacha kutumia pesa za Wakenya vibaya, tuko nyuma, tunakuja tena. Asanteni.